Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6 kwa 6. Vijana kuoa kwa pesa ya serikali. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, leo nimekuteni hapa kukwambieni kwamba na dhamira na nia ya kugombea urais wa Zanzibar ili kuendeleza demokrasia yetu kama tulivyoianza mwaka 92, na ni imani kabisa kwamba itaendelezwa na sie tuliopo pamoja na vizazi vijavyo. Ndugu waandishi wa habari, nimeamua kugombea urais wa Zanzibar kwa sababu nahitaji kusogeza maendeleo yale ambayo mwenzetu ameyaleta katika bidii yake ya miaka 5. Endapo nitapata ridhaa ya Wazanzibari, sina budi kusema kwamba nitayaendeleza yale. La, itakapokuwa imeshindikana kuwa sikupata ridhaa, basi ninaweza nikasema kwamba iko haja kwa Wazanzibari kuendeleza dhamira yao ya kutaka maendeleo kama yale yaliyopo kwa kupitia mtu ambaye tayari ameshaonesha uwezo wake, na kuachana na ile hoja ya kwamba kuna mtu mwingine anaweza akaja akafanya. Ningetaka niwaambie Wazanzibari wote kwamba nchi hii inahitaji haki na amani ili iweze kuendelea. Kimsingi ni kwamba CCM imejitahidi sana katika kutengeneza haki na katika kuisimamia haki, na haki imeonekana baada ya watu wengi kusema wanavyotaka katika kipindi hichi cha uchaguzi, lakini bado tuko huru. Maana yake ni kwamba mwenye kuongoza serikali hii amekomaa kidemokrasia na kutoa fursa kwa wapinzani kusema vile ambavyo wanataka kusema. Lakini ukweli usiofichika ni kwamba rais aliyepo madarakani amejitahidi sana kuleta maendeleo katika nchi hii, licha ya kwamba kuna changamoto nyingi ambazo naamini zinaweza zikatatuka ama kwa kupitia kwake au kupitia kwangu pindi nikipata ridhaa. Lakini hatua ambazo amezichukua Mheshimiwa Rais ni lazima niseme kwamba ni hatua sahihi, ni hatua ambazo Zanzibar imebadilika kulingana na pale ambapo alikuta. Miaka 5 kabla ya yeye kuwa rais, mimi nilikuwa waziri katika serikali iliyopita, lakini tulijitahidi sana kufanya maendeleo, lakini baada ya kuja yeye maendeleo yameongezeka. Sasa kwa maana hiyo sina budi kusema kwamba anahitaji kupewa maua yake. Ni wazi kabisa kwamba ukweli usiofichika, demokrasi ameweza kuisimamia na hatua za maendeleo zimeweza kuonekana, na sasa tunaingia kwenye ushindani, ama tunaweza tukamshinda ama anaweza akashinda, lakini atakaposhinda basi atakuwa anashinda kwa uhalali, kwa sababu aliyoyafanya ni makubwa na ni mazito, hayahadisiki. Kiukweli ni kwamba, ndugu waandishi wa habari, lazima tukubali kwamba katika mazingira ya Chama cha Mapinduzi kusimamia demokrasia na kusimamia maendeleo katika nchi kwa kiasi cha miaka hii 5 wamefanikiwa sana katika visiwa vya Unguja na Pemba. Na kwa maana hiyo ni kwamba niliandaa mimi mwenyewe binafsi utaratibu wa kuhakikisha kwamba vyama vinaungana ili kuelekeza namna ya kuweza kuiondoa CCM madarakani, lakini jambo hilo limeshindikana kwa sababu vyama vimeamini kwamba yaliyofanywa ni maendeleo makubwa, na kwa maana hiyo Wamekataa kuungana kwa kuthamini maendeleo yaliyopo. Sasa na mimi sina budi nielekee hapo kwamba maendeleo yaliyopo ni makubwa na aliyeyafanya bado ana uwezo wa kufanya. Sasa hakuna haja tena ya kuendelea kuwa na mivutano ya kisiasa na hatimaye kufikisha nchi hii pabaya kwa mazingira tu ya kutafuta madaraka au kuwapa watu madaraka, jambo ambalo mimi nimeona halina maana. Ndugu waandishi wa habari, mimi mwenyewe binafsi nimekuwa mstari wa mbele kupinga upigaji wa kura wa mara mbili, na hatimaye nikatumia namna zote za kutaka kuzuia upigaji wa kura mara mbili, lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, ukweli ni kwamba suala hilo limekwama na limekosa ufumbuzi, kwa vile Wazanzibari watulie katika hoja ya kupiga kura inayokuja. Hoja hii inaweza ikafutwa na Baraza la Wawakilishi litakalokuja, ikiwa watafanikiwa wapinzani kuwa wengi, wanaweza wakachukua hoja hii wakaifuta kwenye baraza, lakini si vinginevyo, kwa vile ukweli ni kwamba hoja hii itakuwepo kama vile ambavyo ilipitishwa kwenye baraza, na hakuna namna ya kuiondoa ila kwenye baraza. Muda wote huu nilikuwa nasubiri labda baraza litakaa lifute hii, lakini imeshindikana. Sasa kwa maana hiyo, nawaomba Wazanzibari wote kwa pamoja, siku ya kupiga kura tukapige kura, turudi majumbani kwa salama. Ni aibu kubwa watu kufa kwenye suala la uchaguzi, hasa wapiga kura wenyewe hata milioni hatufiki. Ni aibu. Na kwa nini ni aibu? Kwa sababu sote ni watu tunaopenda maisha, tunaompenda Mungu, na Mungu amekataza masuala ya kuuana au kudhulumiana. Kwa hiyo tusijaribu kabisa kwenda kwenye masanduku ya kura tukiwa tumejiandaa na hoja ya kwamba eti tunataka kulinda kura. Kulinda kura ni tafsiri kubwa na ni tafsiri pana, lakini kama ni kulinda basi hiyo ina tafsiri nyingi, yani ni balagha hiyo, na balagha ina tafsiri nyingi, ni Kiswahili cha balagha, lakini kisije kikakupelekea wewe kuingia barabarani au kugombana na maaskari au kugombana na watu wa ulinzi kwa sababu eti umeambiwa utalinda kura. Hapana, kulinda kura ni balagha, ina tafsiri nyingi. Pengine kulinda kwako utakaa nyumbani na watoto wako na familia yako, hiyo ni kulinda kura uliokwenda kuipiga. Kwa maana hiyo, mimi nawashauri msikubali ushawishi wa aina yoyote watu kuwaingiza barabarani kwenda kuzuia au kupiga kura, kuzuia wapiga kura, kwa maana ya kwamba eti tunatafuta haki. Haki itapatikana kwenye vyombo vya haki. Haki haipatikani katika mazingira ya kwamba mwenzako ana SMG, wewe una jiwe, mwenzako ana rifle, wewe una rungu. Hiyo kitu haipatikani haki. Huku ni kwenda kupoteza maisha, na mimi siko tayari na hilo, na ndio maana nikawa sasa niko mstari wa mbele kuwaeleza ukweli, sababu sitaki kuwa mwanasiasa niliyekuwa bado nawapa mashaka. Je, ile kesi iko mahakamani? Je, ile kesi haiko mahakamani? Hakuna kesi mahakamani, imeshindikana. Na kwa nini imeshindikana? Kwa sababu utaratibu wa kupeleka kesi mahakamani umeepukwa. Kimsingi sasa kesi ile lazima sosi yake irudi tena kule kule Baraza la Wawakilishi. Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nataka niseme jingine kwamba ni muhimu mkaelewa kwamba katika nchi yetu tumekuwa vyama vingi vya siasa, viko vyama 19. Cha 19 ni chama kinachotawala nchi hii. Sasa ni vizuri sasa hivi vyama 18 mkavielewa kwamba Ni vyama ambavyo kwa namna moja au nyingine kazi yao kubwa ni kujaza matumbo yao. Hawana lolote walilokuwa wanalenga katika mazingira ya kidemokrasia, kwa sababu mpango huu wa kuungana niliutangaza miezi 6 nyuma, lakini hakuna chama kilichokuwa tayari kuungana. Kila mmoja anataka agombee, kila mmoja anataka aoneshe yeye ana uwezo, kila mmoja anataka atambulike. Je, kweli katika mazingira hayo inawezekana? Na nataka niwaambie Wazanzibari, bila ya kuweko kwa muungano wa vyama vya upinzani hakuna chama kinaweza kuiondoa CCM madarakani. Hii inaeleza waziwazi, sababu CCM ninaijua, CCM wananijua, na lazima nieleze ule ukweli ulivyo. Hakuna chochote kinaweza kutokea katika kuiondoa CCM madarakani zaidi ya muungano wa vyama vya siasa. Sasa muungano umekosekana. Kwa maana hiyo ni kwamba Mheshimiwa Hussein Mwinyi ataongoza tena nchi hii na anastahiki kupewa maua yake. Wapinzani wameshindwa kuunganisha nguvu, kila mmoja ana uroho wa madaraka. Kwa maana hiyo, nataka hili suala lifahamike kwa Wazanzibari wote kwamba kilichofanya mimi nizungumze hivyo, muungano umekosekana, na kwa maana hiyo umekosekana, kila mtu atasimama kwa miguu yake. Mimi nitasimama kwa miguu ya Chama cha Wakulima na wengine watasimama kwa miguu yao. Kwa maana gani? Kwa sababu tunaingia tu kwenye demokrasia ya kuisindikiza CCM kuchukua serikali. Sera yangu ni kwanza ni kuwanyanyua vijana kimaisha, kuwapatia ajira kwa vijana wa Zanzibar, kwa makampuni yanayopewa kazi hapa Zanzibar, kwa sababu vijana wa Zanzibar wamekuwa hawapewi nafasi ya kufanya kazi katika makampuni yale. Kwa vile mimi nikipata hiyo nafasi, vijana wa Zanzibar watapewa kipaumbele kwenda kufanya kazi katika makampuni yale kutokana na uwezo wao, na hatimaye kama kutakuwa kuna hitaji wataalamu wa zaidi kutoka mainland, kutoka nje ya mainland, tutachukua. Lakini vijana wa Zanzibar priority ni yao. Na pia ningetaka tu nichukue nafasi hii kusema kwamba nitakuwa tayari kufuta mikopo ya COVID ile iliyotolewa kwa wananchi, ambayo ile ilikuja kama ni pesa waliokuwa wananchi wa Zanzibar wanatakiwa wagaiwe, kama Marekani walivyokuwa wakitoa pesa ile dola 600 kwa mwezi kwa kila mtu ambaye yuko nyumbani anasubiri korona iondoke. Kwa hiyo pesa ile ikaletwa Tanzania kwa maana ya kuwalipa Watanzania, hasa Wazanzibari hapa ambao ndio waliomba wapewe ile pesa, lakini serikali kwa kutafuta namna wakajaribu kutumia mbinu za kuipeleka CRDB, sijui kuipeleka wapi, ili watu wakakope. Na mkopo ule umekwenda mpaka umekuwa ni mkopo wenye umri maalum. Ukiwa na miaka 70 hukopeshi pesa ile. Kwa sababu nini? Wewe unakaribia kufa. Kwa vile wao wanashindwa kukupa ile pesa. Huo ndio utaratibu ambao mimi nimeuandaa. Nikipata serikali pesa ile nafuta katika mikopo ya wananchi na wanakuwa huru, hawana madeni. Jengine ambalo nimeliweka katika hoja hiyo, ndugu waandishi, ni kuwa vijana kuoa kwa pesa ya serikali. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Hakuna kijana atakayetoa mahari yake. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Kwa vile serikali hii ina pesa nyingi mpaka inafikia hatua ya kuibiwa, na tunamuona CAG anavyolalamika kwa maana ya kwamba pesa zinaporwa. Sasa mimi kwa nini nisichukue pesa ile nikamwambia vijana wa Zanzibar bilioni 1 hii, kila mfunguo 7, kila mfunguo 3, kila mfunguo mosi, kila mwezi wa Shabani bilioni 1 Wazanzibari waoe, kuepuka ubakaji, Na pia kuongeza hoja ya uzazi. Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6 kwa 6. Vitanda havitozidi futi 4. Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6 kwa 6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai. Mnakuwa uongo, mnadanganya. Nasikia oh, hajazaa, nimemuoa mwaka wa pili huu, mwaka wa tatu. Kitanda 6 kwa 6 mtaozaa vipi? Wazee wetu zamani walikuwa futi 2.5, futi 3 kimezidi samadari. Watu wanazaa. Leo Zanzibari hatuzaani kwa 6 kwa 6. Inamaanisha nini? Mimi nikipata urais, mafundi wa 6 kwa 6 watabadilisha motion. Lazima watu watengeneze kitanda ambacho mwanamke na mwanamme watakaribisha uzazi wa mara kwa mara. Ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambie kwamba nitakapokuwa rais, watu watalewa kwa leseni. Watu watalewa kwa leseni. Mambo ambayo nayakumbuka hayo mimi, sio kama ni mambo ya ajabu. Watu walewe kwa leseni ili askari wapate nafasi ya kuwalinda watu wale, kuwapeleka majumbani kwao au kuwaweka vituoni mpaka waleuke wawaachie wende zao. Hii itajenga nidhamu ya Zanzibar. Hawezi tu mtu na pesa yake akienda akalewa, halafu akapita akitukana tu, akapita akimwaga mikojo tu, eti kwa sababu ana pesa. Hamna. Nchi lazima irudi kwenye discipline, nchi irudi kwenye nidhamu, na nidhamu inatengenezwa na Wazanzibari wenyewe. Wenyewe ndio wanatengeneza nidhamu, sio serikali. Serikali inasimamia tu nidhamu. Kwa hiyo ikitoka ile hoja, Wazanzibari watakuwa walinzi wa walevi. Akionekana mtu kalewa, ataulizwa una leseni we? Ah, sina. Basi anakwenda miezi 3, anapelekwa miezi 3 akajirekebishe chuo cha mafunzo. Kulewa kwa leseni. Ndugu waandishi wa habari, ningetaka niseme kwamba katika kuongeza ongezeko la mishahara, suala la kuongeza mishahara, wafanyakazi wa serikali sio watakwenda kunisikiliza pale kwenye jukwaa la May Day. Ongezeko la mishahara litakwenda maofisini mwao kwa njia za diplomasia, kwa sababu mnapoongeza mishahara kwenye majukwaa mnawasababisha wananchi wapate kuuziwa vitu ghali. Lakini suala la kuongeza mishahara kwa kila mwaka litakuwepo lazima, lazima, lazima. Hata kama uongezwa shilingi 5,000, lakini utaongezwa ili uone kwamba ile keki inayokushanywa au inayoandaliwa na serikali inagaiwa kwa wananchi wote. Keki ni nini? Ni tozo, kodi. Ile kodi inayokushanywa na serikali lazima irudi kwa wafanyakazi kidogo kidogo, kwa utaratibu maalum. Wengine watapewa ongezeko kubwa, wengine wastani, wengine kidogo, namna hiyo. Lakini ongezeko kwa kila mwaka na ahidi litakuwepo kwa utaratibu wa diplomasia ya utendaji wa kazi. Ndugu waandishi wa habari, nataka kusema kwamba jambo ambalo ningetaka kuambia kwamba vijana katika nchi hii watalima vilimo mbalimbali vyenye tija. Vijana watalima vilimo mbalimbali vyenye tija, ikiwemo bangi. Ikiwemo bangi. Bangi italimwa hapa na itauzwa nchi za nje. Itauzwa nchi za nje. Kwa sababu nchi hii inalima mwani. Nani anapika mwani hapa? Mwani huu mwani. Nani anapika mwani nyumbani kwake? Si unauzwa unapelekwa Ulaya? Nani anapika dishi la karafuu akakoroga akapambia karafuu akala? Ni zao la biashara. Na mimi nawaahidi vijana kwamba nikipata serikali watalima bangi na serikali itanunua.
Na sisi tutasafirisha Ulaya kupata pesa za kigeni kuondoa matatizo ya nchi yetu. Mtu ambaye ataingia kwenye shamba atachakuliwa, yani atapekuliwa, na akirudi atapekuliwa. Kwa maana gani? Tunalima kilimo cha biashara kwa nidhamu. Hichi ni kilimo bwana. Wengine wanaona huyo mzee bwana anazungumza mambo kama haya, lakini ningetaka tu niwakumbushe ndugu waandishi, ilipokuja sheria ya wanaume kwa wanaume kuoana, watu wote waliufyata hapa, waliufyata. Sasa ukizungumza kwamba mie serikali yangu itapanda bangi, oh, maana huyo mzee bwana vipi huyu vipi? Mimi natafuta pesa za kuendesha nchi na kuwafanya Wazanzibari waweze kutoka kwenye unyonge na umaskini kama vile wanavyofanya Pakistan, Colombia na nchi nyingine duniani, Jamaica. Yako mashamba, halazimishwi mtu kuvuta, halazimishwi mtu kununua. Sisi tunalima, tunauza Ulaya. Ndio serikali yangu itakavyofanya. Kwa hiyo nataka watu wasijenge hoja kwamba labda vyama vyote vitakuja hapa visimamie upandaji wa matikiti boga. Mimi sitoimarisha matikiti boga. Matikiti boga watapanda wakulima tu wa kawaida. Sijui mmenielewa? Mimi nitahakikisha nalima vilimo vya biashara. Mikarafuu itaongezeka na itaondoka mikojokojo barabarani, mikungu barabarani. Nitaimarisha mikarafuu barabarani kuwa ndio zao la Zanzibar na Wazanzibari ndio rasilimali yao. Kwa vile mikarafuu itapandwa mpaka barabarani, ndio bustani yetu. Hiyo ndio natoa hiyo agizo. Kwa hiyo ningetaka tu niwaambie kwamba nchi hii ina uwezo wa kutoka hapa ilipo ikasogea mbele zaidi, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kufanya vile ambavyo anaweza. Waheshimiwa ndugu waandishi, ningetaka niwaambie jambo la mwisho kabisa. Ahadi yangu iko pale pale kwamba pindi nikipata urais wa nchi hii, waandishi wa habari wote wenye leseni nitawanunulia bajaji, tena zile za watu 6, ili akiitwa pahala asiombe lifti, apige bajaji yake moto, afuate wito, akafanye kazi, arudi. Nitawanunulia bajaji. Ahadi yangu iko pale pale, kuwataka waandishi wa habari wa Zanzibar wasiwe na stress kwamba mie nimeitwa pahala fulani, labda nitapata wapi usafiri. Kwa vile kimsingi tu ningetaka niwaambie kwamba nchi hii ina pesa za kutosha na hayo yanaweza kufanyika, kama vile nilivyowaambia kwamba vijana wataoa kwa pesa za serikali, uwezo huo upo. Kama vile nilivyowaambia kwamba nitawanunulia bajaji, uwezo huo upo. Msije mkajenga ile hoja hamna. Nyinyi ni watu ambao mnajaribu kuwanyanyua wanasiasa na ndio haki yenu, na kwa maana hiyo naomba na nyie pia mchukue nafasi ya kuninyanyua, wananchi wasikie nini nilichokisema. Na waomba watu wote waliokuja hapa, waandishi wa habari wakaandike habari, wapiga picha, picha zionekane, isiwe kwa picha hii ionekane, na yale niliyosema yaonekane, yasikilikane. Lengo kubwa ni kuwanusuru Wazanzibari na vifo vilivyokuwa havina tija, vifo ambavyo vinaweza vikasababisha kupata vizuka, mayatima, wazee wasiojiweza na mambo mengine mengi. Kwa namna ya kunusuru, ndugu waandishi, ni kutoa hii statement kwa watu wakasikia kwamba waende wakapige kura, warudi majumbani wasikilize. Hoja ya kuambiwa wakalinde kura ni lugha ya balagha, inatafsiriwa nyingi kulinda. Kwa vile usije ukaambiwa kulinda labda ni kwenda pale na rungu lako na bakora yako na panga lako. Hii ni lugha ya balagha, unaitafsiri kwa namna yoyote ili iweze kuleta amani Katika hoja tunayoielekea, Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie nchi yetu iwe nchi ya amani na utulivu, isimame katika mazingira ya kuimarisha demokrasia na watu wake.